Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kelvin Macharia. Mimi ni mmoja wa watumishi katika shamba la Mungu, na shamba la Mungu ambalo ana watumishi wake katika duniani kote, na nikiwa mmoja wa wale ambao wanaeneza ujumbe na kupeleka habari ya Mwenyezi Mungu. Hivyo nimekuja ili tuweze kujiuliza swali, na ile swali ambalo tunafaa kujiuliza ni kwamba nambari 666 ni nini? Kwa sababu wengi wameuliza nambari 666 ambayo iko katika maandiko ni nini? Na ningetaka tu kwa dakika fupi, dakika chache tu tuweze kujiuliza hilo swali, na tutakapojiuliza hilo swali, Biblia itaweza kusema, inasema ya kwamba 666 ni nini? Na wakati itakaposema 666 ni nini, basi tutakuwa ni wenye kujihadhari, kwa sababu wengi wamesema 666 ni namba ambayo watu wataekwa. Wengine wanaogopa kuchukua huduma namba, walikuwa wanasema ni 666. Wengine wanaogopa kuchukua nambari ambazo zinatolewa na serikali, na kwa kuogopa kule wanakuwa wanasema ya kwamba hii ndiyo 666. Lakini tutaweza kuuliza Biblia iweze kutuambia hii 666 ni nini kwa mujibu wa vitabu. Hivyo basi ni kabla tujaanza, inasema katika kitabu Petero wa kwanza 2:1 ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya. Hivyo basi kwanza maneno, ningeomba tuweze kupata dua,
Right? Those were That's what
Karibuni ambao nimewakubalisha muingie katika live.
you.
Hivyo tunapoendelea kujifunza,
Who said you ɛnkɔ lower? Okay, na so. Because of
tumesoma Timotheo wa kwanza 2:1 inasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote.
now, backup, right? The backup so
Kwa hivyo tutaweza ni kuingia kwenye maombi,
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛyɛ right?
alafu tuweze kuanza somo letu la 666 ni nini, au nambari 666 ambayo iko ndani ya Biblia ni nini.
Nti saa dede no ɛbi ba ɛna musicians ni yi mmaa no at a point na ayɛ ɔde nti ɛbi kɔ back na ama ɔmo backups no bɛyɛ na ɛto sɛ na woyɛ no obiara de bi
Hivyo basi na tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako masaa haya tukiwa na wingi wa shukrani, kwa maana umekuwa pamoja nasi, umetuliza na kujua ya kwamba 666 ni nini katika mujibu wa Biblia.
sɛdeɛ
Utupatie mwanzo na mwisho mwema na tuweze kuelewa kama yanenavyo maandiko, na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini, amina. Haya, so moja kwa moja tutaweza ni kufungua Biblia, katika kile kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, ndio inaitwa kitabu cha Revelation. Ufunuo wa Yohana 7, Ufunuo wa Yohana 7 mstari wake ni wa 3. Inasema hivi, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso vyao. Ujue alama ya mnyama ambayo ni 666. Unajua shetani anakuja na duplicate ya kile Mungu anacho. Na Mungu shetani akikuja na duplicate ya kile Mungu ambaye akonacho, Mungu anasema mpaka atakapowatia watu alama yake. Hivyo basi tunapoongelelea mambo ya 666 hatuwezi sahau kuongelelea mambo ya alama ya Mungu, kwa sababu 666 ni mfano wa alama ya Mungu ambayo ni 777.
Na katika kitabu cha Ufunuo tumesoma ya kwamba malaika anaambiwa ya kwamba akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo hii alama ambayo malaika wa Mungu wanakuja kuwatia watu, wanawatia watu katika vipaji vya nyuso zao. Hivyo basi pia hii alama ya mnyama katika kitabu cha Ufunuo watu wanatiwa katika mkono wao wa kulia au katika vipaji vya nyuso zao. Basi kama Mungu ana alama yake ambayo atatia watu, Mungu ana alama yake ambayo atatia watu, basi naye shetani anasema ako na alama yake ambayo atatia watu ambayo ni 666. Sasa tunafaa kujua hii alama ya Mungu ambayo atatia watu katika vipaji vya nyuso zao itakuwa ni alama gani, ili basi tuweze kujua nayo alama ya mnyama ni nini. Hivyo karibuni nyote mnaoendelea kujiunga katika live talk, na wale ambao bado hawajafollow muweze kufollow, kushare na kulike na kucomment ili tuweze kuenda safari moja. Hivyo basi tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 16. Ufunuo 13 16 tutaenda hadi mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote. Sasa tumeona ya kwamba katika kitabu kile ni cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa 3 ya kwamba Mungu anasema, anaambia malaika ya kwamba msidhuru nchi mpaka mtakapofanya nini? Kuwatia watu alama katika vipaji vya nyuso zao. Hapa napo katika Ufunuo 13 mstari wa 16 inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Sasa pale Mungu anasema atawatia watu alama katika vipaji vya nyuso zao. Hapa naye mpinga Kristo naye pia anasema ya kwamba maandiko yanasema atawalazimu yeye, hata waambia ya kwamba watatiwa, lakini atawalazimu, itakuwa ni by force, watiwe wakubwa, wadogo, watumwa na walio huru, masikini na matajiri, kuipokea alama ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao au katika mkono wao wa kuume. Na 7 inasema hivi: tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Kwa hivyo jambo la kwanza tuweze kuchukua maanani ya kwamba inasema ya kwamba tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua. Kwa hivyo yule ambaye hatakuwa na ile alama ya mnyama hataweza kununua wala kuuza isipokuwa ana ile alama ya nini? Ya mnyama. Inaendelea inasema hivi, katika isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule. Kwa hivyo ile alama ni jina ya mnyama mgani? Jina ya mnyama yule, au hesabu ya jina lake, au ni hesabu ya jina na nani lake. Kwa hivyo tukijua jina lake na tujue hesabu yake, hivyo basi ndio tutakapokuwa tumeweza kujua ya kwamba hii alama ya mnyama ambayo inaongelelewa katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa 16 hadi 17, tutajua ni nini. Mstari wake wa 18 inasema kitu ya maana, inasema hivi: hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Wapenzi, Tumeona ya kwamba pale katika Ufunuo 7:3 Mungu anasema atawatia watu alama katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 16, nayo pia shetani anawalazimu watu waipokee chapa katika vipaji vya nyuso zao au katika mkono wao wa kuume. Imesema ya kwamba hiyo ya kwamba ni alama, ni jina la mnyama yule, ni jina ya mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hivyo jambo la kwanza ni jina lake. Alama 666 ni jina ya mnyama ambayo sijui wewe unayesikiliza na unayetazama kama unajua jina la mnyama huyo ni lipi na hesabu ya jina lake ni ipi. Na ndiyo maana inasema yeye aliye na hekima. Hauwezi kujua alama ya mnyama kama hauna hekima ya kibingu. Kama Mungu hajakufunulia uweze kujua alama ya mnyama ni gani, kwa sababu Biblia inasema yeye aliye na hekima, jambo la kwanza, na hekima yake ni aihesabu jina la mnyama yule. Inasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Kwa hivyo hiyo jina ni jina ya kibinadamu, na kama ni jina ya kibinadamu, hiyo hesabu ni hesabu ya kibinadamu. Kwa hivyo si tuseme ya kwamba ati hiyo ni hekima ya kibingu. Hapana, Mungu amesema ni hesabu ya kibinadamu, ni jina la kibinadamu. Kwa hivyo mpaka wa leo inawezekana alama 666 iko miongoni mwa wanadamu, na kama iko miongoni mwa wanadamu, basi kama iko miongoni mwa wanadamu, yule ambaye ana jina lile lazima tumjue, na kama tutamjua lazima tupige hesabu ya jina lake. Tukipiga hesabu la jina lake ndio itakao tutolea namba 666, na ndio tutajua alama ya mnyama ni ipi. Tuende katika kile kitabu ni cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa kwanza. Ufunuo 14:1 inasema hivi: kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Wapenzi, Biblia ni tamu kwa sababu inajieleza yenyewe. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu anastahili kutafsiri Biblia isipokuwa ni Biblia yenyewe iweze kujitafsiri. Tumejiuliza swali katika kitabu ni cha Ufunuo 7, tukaona ya kwamba Mungu anatuma malaika wake waweze kufanya kitu inaitwa kutia watu muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Katika Ufunuo 13 mstari wa 16 tumepata pia shetani naye anawalazimu watu waweze kupokea alama ya mnyama, ambaye hiyo alama ya mnyama ni itakuwa katika atawalazimu watu kupokea katika vipaji vya nyuso zao na katika mkono wao wa kuume. Na tukasoma ya kwamba hiyo hesabu ama hiyo alama ya mnyama ni hesabu ya kibinadamu, na hiyo hesabu ya kibinadamu ni yule aliye na hekima aweze kuihesabu hesabu ile, kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu na ni jina la kibinadamu. Na tukaona ya kwamba, na tukasema ya kwamba ili tujue alama ya mnyama ni nini, lazima kwanza tujue huu muhuri wa Mungu ambaye anatia watu katika vipaji vya nyuso zao ni nini. Tukishajua hivyo, basi haitakuwa ngumu kujua alama ya mnyama ni nini. Ndiyo maana tumesoma Ufunuo 14 mstari wa kwanza, inasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo Alama ambayo malaika atakuja kuwatia katika vipaji vya nyuso vya watakatifu itakuwa ni jambo la kwanza, ni jina la Baba yake, na jina hilo la Baba yake na limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Ni jina la Yesu Kristo na jina la Baba yake ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa hivyo yeyote atakayetiwa muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao, jambo la kwanza ametiwa muhuri wa Mungu. Yaani kutiwa muhuri, Biblia inasema ni kuandikwa jina katika vipaji vya nyuso zao. Sasa tutajiuliza, kwa hivyo watu watakuwa wameandikwa majina ya Mungu Baba na jina la Yesu katika vipaji, vitaonekana hilo jina ama inamaanishaje ikisema ya kwamba wataandikwa jina katika vipaji vya nyuso zao? Wataonekana na wanadamu wenzao au hilo jina litaandikwa kivipi? Basi tumekuja kujiuliza swali lingine, kwa sababu tumeona alama ya Mungu au muhuri wa Mungu utaandikwa katika vipaji vya nyuso za watakatifu, na ni jina la Yesu Kristo na jina la Baba yake. Sasa tunakuja kujiuliza ya kwamba hili jina ambalo watakatifu wataandikwa jina la Kristo na jina la Mungu Baba linaandikwa namna gani, ili tusije kuwa na dhana ya kwamba alama ya mnyama ni vitu. Unajua, wengine wanasema ni microchip, wengine wanasema ile kadi ukienda supermarket kuna zile digit unaweza scan, zile scanner zinakuanga katika kila kitu ambacho kimeidhinishwa na KEBS, ya kwamba ukichukua ile ukiscan kuna ile maandishi utascan pale chini, halafu ikuambie nani mhusika wa hilo jambo ambalo unalo. Hivyo basi tunajiuliza basi hii alama ya mnyama 666 ni nini? Na tumesema lazima tujiulize muhuri wa Mungu ni nini ili tujue 666 ni nini. Hivyo basi tumekuja katika Ufunuo 14:1, ni jina la Kristo Yesu na jina la Baba yake. Basi tunataka kujiuliza itaandikwa namna gani ili tujue nayo alama ya mnyama watapokea namna gani wanadamu. Tuende katika kile kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wa 17 18, inasema hivi: tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tumeona ya kwamba muhuri wa Mungu wanadamu watawekwa kwa kuandikwa katika vipaji vya nyuso zao, naye shetani analeta duplicate ya kile ambacho Mungu ameweka. Na kuanzia mwanzo vita ya shetani inakuanga ni kuleta vitu vinavyofanana na vitu vya Mungu ili kwamba wanadamu wasiweze kutofautisha ya Mungu na ya shetani. Ndiyo maana tunafaa kusoma Biblia na kuelewa Biblia ili tusianguke katika mtego wa shetani, kuingia katika kumwabudu shetani tukifikiri ya kwamba tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Hivyo tumeona ya kwamba Mungu muhuri wake unaandikwa katika vipaji vya nyuso vya watakatifu, naye shetani vile vile anaandika watu katika vipaji vya nyuso zao. Basi tutajiuliza, shetani naye ataandika watu alama? Unajua, ukiingia katika mitandao ya kijamii, video nyingi zinatolewa kule Amerikani. Unaona video ama mikanda ambayo imetolewa na wacheza filamu, watu wameandika 666 hapa katika vipaji vya nyuso zao, lakini wakiandika vile wanalinganisha na vile ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo.
Maandiko matakatifu ya Mungu yanaweza kujitafsiri yenyewe. Sasa tunauliza, wataandika namna gani? Mungu ataandika watu wake na shetani aandike watu wake? Ama hii kuandika katika vipaji vya nyuso vyao ina maana gani? Karibuni nyote mnaoingia kuendelea, tuendelee kujifunza pamoja na kujiuliza hii alama ya mnyama ndiyo nini? Basi tunaenda katika kile kitabu ni cha Kutoka. Kitabu ni cha Kutoka. Sasa tunataka kujua hii ambayo itaandikwa katika jina hili ambalo litaandikwa katika vipaji vya uso vya wanadamu au katika watakatifu au watu ambao watapokea muhuri wa Mungu ambao itaandikwa katika kipaji cha uso wao, ni jina tutaliona au itakuwa namna gani? Tuende katika kitabu ni cha Kutoka 34, Kutoka 34, mstari wake ni wa 5 tukiendelea mpaka 7 inasema hivi. Kutoka, tunakuja kuangalia hili jina lina maana gani, kwa sababu katika Biblia mambo mingi ukisoma katika Hosea inasema ya kwamba Mungu ametumia mifano. Sasa huu mfano wa kuandikwa jina ina maana gani? Kutoka 34 mstari wa 5 hadi mstari wake ni wa 7 inasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Ati kwa hivyo turudie mstari wake ni wa 5 tuweze kuelewa pamoja. Tuweze kuelewa pamoja ili tujue jina lina maana gani. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Kwa hivyo Bwana akashuka ndani ya lile wingu, Bwana mwenyewe akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Sasa tusikie jina la Bwana linatangazwa namna gani? Linatangazwa namna gani? Sikiza, anasema anatangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza. Sikiza sasa, kutangaza jina la Mungu ni kutangaza namna gani? Analitangaza hivi: Bwana, Bwana. Jambo la kwanza, kutangaza jina la Bwana ni Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma. Kwa hivyo Mungu mwingi wa huruma ni kulitangaza jina lake. Unaweza fikiria linaendaendaje ya kwamba kutangaza jina ni kutangaza ukuu wa Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili. Hilo ni jina la Bwana, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Kwa hivyo jina la Bwana kulitangaza ni matendo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisikia ya kwamba watu watatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, watatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, ambao hiyo muhuri ambao watatiwa ni jina la Yesu, ni jina lake na jina la Baba yake. Kwa hivyo hili jina ni matendo ya Mwenyezi Mungu. Aha, sasa tumeanza kuelewa. Tumeanza kuelewa muhuri ambayo Mungu anatia watu wake. Tumeanza kuja kuelewa ya kwamba huu muhuri ni nini, na tumesoma ya kwamba jina la Bwana ambalo litaandikwa katika vipaji vya nyuso zao, jambo la kwanza ni akatangaza inasema hivi, Mungu mwingi wa huruma. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao watatiwa muhuri katika nyakati za mwisho, ambao muhuri Shetani naye amechukua duplicate ya alama ya 666. Huu muhuri ambao watakatifu wanawekwa, jambo la kwanza watakuwa ni wenye huruma, kwa sababu jina la Mungu ni mwenye huruma. Inaendelea inasema mwenye fadhili, mwenye fadhili. Kwa hivyo bado watakatifu ambao watatiwa muhuri katika nyakati za mwisho, katika muhuri ambao Mungu atatuma malaika aweze kuandika katika vipaji vya nyuso zao, kulingana na Ufunuo 7:3, ambao kulingana na Ufunuo 14:1, muhuri ambao watakatifu watatiwa ni jina la Mwana na jina la Baba yake. Kwa hivyo watakatifu watakuwa ni wenye fadhili, kwa sababu jina la Mungu ni jina lenye fadhili. Tunaendelea, inasema hivi, si mwepesi wa hasira. Aha. Kwa hivyo watu katika wakati wa mwisho ambao watatiwa muhuri, ambao ni muhuri wa Mwana na muhuri wa Baba, ambao muhuri huo ni jina lao, jina la Mwana na jina la Baba, ambao tumepata jina lao ya kwamba ni matendo yao ya haki. Kwa hivyo watakatifu pia watakuwa ni wenye haki, hawatakuwa wepesi wa hasira. Okay. Tunaendelea tukielewa. Kwa hivyo alama ya Mungu, muhuri wa Mungu ambao shetani anafananisha alama yake ya 66 na muhuri wake. Kwa hivyo zinaenda zikielewana. Basi tumejua ya kwamba hawatakuwa wale watatiwa muhuri, hawatakuwa wepesi wa hasira. Inaendelea inasema mwingi wa rehema na kweli. Kwa hivyo watakatifu watakuwa ni watu wenye rehema na kweli. Naomba nimalizie hili fundisho kidogo, kwa sababu nataka niseme maneno mawili matatu, alafu nikubalie nyinyi muweze kujoin, alafu yule mtu ana swali aweze kuuliza swali, kwa sababu nitawapatia nafasi ya maswali, muweze kuuliza maswali kulingana na somo ambalo ninalitoa kuhusiana na alama ya mnyama na muhuri wa Mungu. Kwa hivyo nitawakubalia tuweze kuingia live pamoja ili yule mtu ambaye ana swali aweze kuuliza swali. Hivyo basi tunaendelea, tunasoma ya kwamba tumejua ya kwamba jina la Mungu ni matendo ya haki ya watakatifu ambao wataandikwa katika vipaji vya nyuso zao, itakuwa ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo watakatifu watakuwa na tabia ya Mwenyezi Mungu, na hiyo tabia ya Mwenyezi Mungu watakatifu watakaokuwa nayo, hiyo tabia ya Mwenyezi Mungu ambao watakatifu wako nayo, ndiyo itawalazimu wao kupata muhuri wa Mwenyezi Mungu. Nadhani kufikia pale tunaendelea tukielewa, tunaenda tukielewa, tunajua ya kwamba muhuri wa Mungu tumejua ya kwamba ni nini. Sasa basi, kama tumejua muhuri wa Mungu ambao wataandikwa katika vipaji vya nyuso zao ya kwamba ni matendo ya haki ya watakatifu, na hili katika Ufunuo 14:1 ambayo imesema ya kwamba watatiwa katika vipaji vya nyuso zao, watatiwa muhuri, na huo muhuri ni jina la Mwana na Baba. Na tukaona ya kwamba katika Kutoka 34 mstari wake ni wa 5 hadi wa 6 ya kwamba jina la Mungu au jina la Bwana ni matendo ya haki ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunaendelea tukimalizia, tusome katika kile kitabu ni cha Yohana 6 mstari wake wa 27. Yohana 6:27 tuweze kujua 6, Yohana 6 mstari wake ni wa 27, inasema hivi, inasema 27 inasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Aha. Kwa hivyo huu muhuri wa Mungu ambao tunauongelelea, tunauliza ni nini, ili tujue alama ya mnyama ni nini 666. Pia Kristo Yesu, sio sisi ambao tunaishi katika nyakati za mwisho tutakuja kutiwa muhuri. Bado Kristo Yesu alitiwa muhuri, na huo muhuri tumesoma tukajua katika kitabu cha Kutoka 34 ya kwamba muhuri ambao watakatifu wanatiwa ni matendo ya haki ya Mwenyezi Mungu. Na tumeona jina la Mungu linasimamia matendo yake ya haki. Sasa Yesu naye alitiwa muhuri na Baba yake, kwa sababu Yesu naye alipokuwa hapa duniani alikuwa na matendo sawia na Baba yake, yaani matendo yake yalikuwa ya haki. Kwa hivyo alipokuwa na matendo ya haki, Mungu alimuweka kuwa amemtia muhuri kwa sababu hajaasi sheria zake. Kwa hivyo kutoasi sheria za Mwenyezi Mungu kuna kulazimu wewe ambaye unamfuata Mwenyezi Mungu sawia na mapenzi yake uweze kutiwa muhuri katika kipaji cha uso wako. Nadhani tunaenda tukielewa, ili tufike mahali tujue ya kwamba alama ya mnyama 666, je, ni vitu za watu au ni maneno wa watu wanasema ya kwamba ni microchip, tutawekwa microchip, tutawekwa sijui nini. Tutakuja kuelewa haya maneno ambayo tunakuja kuelewa, ambayo 666 hii ni nini, itakuwa ni nini. Kwa hivyo endeleeni kuingia. Nasema ya kwamba kuna wakati nitafungua ili yeyote anataka kuja kuuliza swali aweze kuuliza swali kuhusiana na somo ambalo ninalitoa ya kwamba 666 ni nini. Hivyo basi tumeona sio watu wa mwisho tu ambao watawekwa 666, ila mpaka wale ambao walitangulia kabla yetu, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye yeye pia alitiwa muhuri na Mungu, yani Baba, kwa mujibu wa Yohana 6 mstari wake ni wa 27. Hivyo basi tuangalie kama kuna wengine walitiwa muhuri ama ni wakati wa mwisho tu muhuri wa Mungu unakuwa, ili tujue kama muhuri wa Mungu umekuwa tangu awali, kama vile Ufunuo umetuambia 13 ya kwamba alama ya mnyama 666 ni jina la kibinadamu. Je, hilo jina lipo duniani hivi leo? Tunaendelea tunaangalia, tuangalie kama kuna mwingine ametiwa muhuri na Baba au na Mungu. Katika kile kitabu ni cha Isaya 8:16. Isaya 8 mstari wa 16, tuone kama kuna mwingine ametiwa muhuri. Inasema hivi, Isaya 8 mstari wake ni wa 16, maandiko yanasema hivi: ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Ati nini? Nataka tuelewe vile Biblia inavyojieleza, kwa sababu Biblia ndio mwongozo wa Wakristo. Yeyote ambaye anasema yeye ni Mkristo au ni mtu wa jamii yake Kristo au ni mtu ambaye anafuata matendo ya Kristo, anafaa mwongozo wake kamili au katika kuweka misingi yake ya imani anaiweka wapi? Sasa inasema Isaya 8:16 ya kwamba ufunge huo ushuhuda, Ukaitie muhuri sheria kati ya ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Aha. Kwa hivyo isipokuwa Yesu aliyetiwa muhuri na Mungu, bado wanafunzi katika nyakati za Isaya walitiwa muhuri wa Mungu kwa sababu walienenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo basi kufikia pale tumekuja kuona muhuri wa Mungu una maana gani. Na tunapokuwa tunajua muhuri wa Mungu una maana gani, basi tuna ushahidi ya kwamba alama ya mnyama nayo ni nini. Ni kweli alama ya mnyama nayo ni nini? Nayo ni nini? Basi tutakapokuwa tunaelewa alama ya mnyama ni nini, na kwa kweli tumekuja kujua ya kwamba muhuri wa Mungu ni nini, na tumeona muhuri wa Mungu katika kitabu cha Kutoka 34, jina la Mungu ambao watakatifu wataandikwa katika vipaji vya nyuso zao ni matendo ya haki ya watakatifu. Basi nayo muhuri ya Mungu ni kinyume alama ya mnyama ambayo ni 666 ni kinyume cha muhuri wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao wataandikwa au watalazimika kupokea alama ya mnyama ambayo ni 666, wote ambao watapokea kwa sababu hawana tabia na hawana mapenzi ya Mungu katika nia zao. Jambo la kwanza si ni wepesi wa hasira, hawana kitu tunasema ya kwamba hawana uvumilivu. Kwa hivyo wote ambao wataweza kupokea wote ambao wataweza kupokea alama ya mnyama ambayo ni 666 watakuwa hawana matendo ya Mwenyezi Mungu. Kufikia pale nadhani nimeweza kueleweka. Nataka nisome tu mafungu mawili tu, alafu yeyote ana swali aweze kuuliza swali kuhusiana na hii alama ya mnyama. Yeyote ana swali, jipange uweze kuuliza swali kuhusiana na somo la alama ya mnyama ni nini. Sikiza. Fungu lingine nitatoa fungu la mwisho ili niwapatie watu nafasi waweze kuuliza maswali. Katika kitabu ni cha Waibrania 10, kitabu ni cha Waibrania 10 mstari wake ni wa 16. Inasema hivi: hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Kwa hivyo tumejua ya kwamba kuandikwa katika vipaji vya nyuso zao, nini kinaandikwa? Ni wale watakaokuwa wameshika sheria za Mungu katika mioyo yao na katika nia zao zitaandikwa. Yaani maandiko yanasema kuandikwa katika vipaji vya nyuso ni kwa sababu nia ya mwanadamu iko mahali kichwa kipo. Hapa katika vipaji, nia yako, kile ambacho unakiwaza, kile ambacho unakitenda, yale maneno ambayo unayafanya, yale ndiyo yatakayo kuweka wewe uwe umepokea alama ya mnyama au umetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu, kama vile Kristo alivyotiwa muhuri na wanafunzi katika nyakati za Isaya ambao walitiwa muhuri. Basi ikiwa kuna mtu ana swali, ikiwa kuna mtu ana swali, ikiwa kuna mtu ana swali au kama kuna mtu angetaka kuongezea, nimefungua. Yule ambaye anataka kuingia live, unaweza tuma request yako uweze kuingia ili nawe uweze kusema yale ambayo unajua au uweze kurekebisha mahali ambapo umeona kana kwamba sijasema yaliyo ya kweli, ili tuweze kuangalia maandiko yanasema namna gani.
Kwa hivyo yeyote ambaye ana swali, unakaribishwa uweze kuuliza swali yeyote, unakaribishwa uweze kufanya utoe mawazo yako ili pia tuweze kuelimika, kwa sababu wengi wamepotoshwa na fundisho la 666 ni nini. Wengi wamepotoka na kutokujua 66 ina maana gani. Hivyo basi karibuni nyote, yeyote ana swali, unakaribishwa. Yeyote ana swali unakaribishwa ili uweze kuuliza swali kuhusiana na somo ambalo nimeweza kulitoa ya kujiuliza, je, alama ya mnyama au 666 ni nini? Tumesoma maandiko kadhaa wa kadhaa, ijapokuwa sio mengi. Tumesoma maandiko, tumeanzia katika kitabu kile ni cha Ufunuo, Ufunuo 7 mstari wake ni wa 3. Tukasoma kitabu kingine ni Ufunuo 13 mstari wake ni wa 16. Tumesoma kitabu kingine ni cha kile Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Tumesoma maandiko mpaka Kutoka 34 mstari wake ni wa 5 na 6. Tukaona muhuri wa Mungu, kwa sababu watu katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 3 inasema Mungu atatuma malaika wake ili aweze kutia muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Na tukasoma katika Ufunuo 13, Ufunuo 13, 16 na 17 ya kwamba watu watalazimishwa kupokea alama ya mnyama na chapa ya sanamu yake, ambayo hiyo na alama ya mnyama ni namba au ni jina la kibinadamu. Hivyo basi tuweze kuuliza swali. Yeyote ana swali, umekaribishwa. Yeyote ambaye anataka kuingia, yeyote anataka kuingia, umekaribishwa uweze na wewe kutoa hoja yako. Karibu uweze kutoa hoja, uweze kusema ya kwamba wewe unaelewa namna gani. Hivyo basi karibuni nyote, mnakaribishwa.
Iko wapi? Chini ya meza.
Karibuni nyote, karibuni yeyote anaye ambaye ana swali. Nani ana swali? Nani ana swali au nani hajaelewa? Kurudia sio makosa. Naweza kurudia kama haujaelewa. Kama haujaelewa, nimetuma invite kwa, anasema ni muinvite Nimekutumia invitation, so ukiweza, kama unataka kuingia uweze kutoa neno lako au uweze kuuliza swali kuhusiana na somo ambalo nimeweza kulitoa, unakaribishwa. Alama ya mnyama 666 ni nini? Nimetoa somo ya kwamba ni alama ya 66 ni wale wote ambao hawataweza kuwa na matendo ya haki ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao hawana matendo ya haki ya Mwenyezi Mungu, hao ndio watakuwa wamepokea alama ya mnyama. Nao wale ambao watatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, nao hao ni wale ambao wote ambao watakuwa na matendo ya haki ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kama hakuna mtu ambaye ana swali, kuhusiana na somo nimelitoa, nadhani kila mtu ameelewa, kwa sababu kimya kinasema mambo mingi ya kwamba inaweza kuwa umeelewa au inaweza kuwa ya kwamba unashindwa masomo hii lina namna gani. Lakini kama wewe ni Mkristo, basi inafaa uweze kujua kuna kitu kinaitwa alama ya mnyama ambayo ni 666, na kuna kitu kinaitwa muhuri wa Mungu Ambao ni matendo ya haki ya watakatifu, ambao wale matendo ya haki ya watakatifu watatiwa jina la Mwana na jina la Baba yake katika vipaji vya nyuso zao. Hivyo basi, kama hakuna mwenye ana swali, ningeomba tuweze kumalizia pale, tuweze kumalizia pale. Kama hakuna mtu ana swali, kama hakuna mtu ana swali, tutaweza kuomba tu, alafu tuweze kutamatisha somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo nitaandaa somo lingine ambalo litakuwa na swali bado, kwa sababu ndani ya Biblia wafuasi wa Kristo wanafaa kuwa na maswali wanajiuliza: wapi tupo, wapi tunaelekea, na ni kipi ambacho kinakuta watu mahali ambapo tunaelekea. Hivyo basi, kama hakuna mwenye ana swali, nashukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wenyu kuweza kulisikiliza somo hili ya 666 ni nini, na kwa maana ni kana kwamba tumeelewa 66 na tumeelewa muhuri wa Mungu, watu watawekwa namna gani. Hivyo basi hatuna budi kuweza kufunganya virago na kuweza kukunja jamvi ili tutakapokutana kesho au masaa mengine, Mungu akitujalia tuweze kukutana masaa mengine na siku nyingine. Mungu aweze kuwabariki, na kama hauja subscribe uweze kusubscribe katika channel yangu ili uweze kupata mafunzo na uweze kupata mwelekeo Biblia inasema namna gani. Hivyo basi Mungu aweze kubariki. Tuweze kuomba kwa ajili ya kufunga somo la siku ya leo. Tunaomba. Uliye mtakatifu Baba na Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumekuja tena mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Tunasema ni asante kwa maana umetufunza yaliyo mapenzi yako. Tumesoma somo ambalo linahusiana na alama ya mnyama na muhuri wako. Mfalme wa ajabu, tunakuomba uendelee kutupatia nuru ili tuweze kuelewa sawasawa na maandiko yako. Kuwa na kila mmoja ambaye amesikiliza, ambaye amekuwa pamoja nasi tunapojifunza maandiko, wabariki na wabarikie kazi ya mikono yao. Na zaidi ya yote, mfalme wa ajabu, usiku huu tunakuomba ulinzi wako uwe pamoja nasi mpaka tutakapoamka asubuhi ya siku ya leo, tutalihimidi na kuliinua jina lako sawa sawa na mapenzi yako. Hiyo ndilo ombi letu, na ni kupitia Kristo aliye Bwana na tumeomba na kuamini. Amina. Shalom, shalom, shalom. Asanteni.